Vipi, hujaridhishwa na kile
Amna, nimefurahi sana, tusema nimechoka.
nini kimekuchosha?
Vibe lilikuwa kali. Vibe lilikuwa kali.
Haya, umeiona timu hiyo?
Timu nimeiona.
Miaka minne kuna eneo umekwama, hii timu inakuvusha pale ulipokwama kwa miaka hiyo iliyopita.
Yani kuanzia sasa hivi ndo tunaenda kujiandaa kula karanga kweli. Tarehe 16 hapo mtu anakufa nyingi za kutosha. Karanga na miogo lazima zikaliwe.
Sawa, 16 hiyo. Wewe kama ndo ungekuwa eneo la Fadlu ile, hebu weka kosi lako tarehe 16 ambao unaenda kumpiga mtani.
Kaka, wachezaji wao majina yao bado magumu, hata kuyashika sijayashika. Nitakudanganya tu hapa, lakini kiuhalisia timu yani ipo vizuri
Mchezaji gani amekukosha leo?
wote, sababu kila anaingia mtu anatoka mtu anaingia mtu anatoka mtu anaingia mtu. Lakini Maema fundi wa mpira sana, yaani Maema na vitu,
Lakini sio unaamini anaweza
atatupa vitu vingi sana.
mwingine nani mbali na Maema au ndo huyo mmoja tu?
Selemani Mwalimu fundi wa mpira pia.
Huyo master huyo.
Hata Joshua Mutale kaingia dakika za mwishoni, lakini bado fundi.
Alafu sasa hivi amebadilika kama Pacome Mutale.
Yaani ni fundi wa mpira vibaya mno. Soa bado, yani Soa bado, yani hajazoeana vizuri na wachezaji, lakini tunampa muda.
Penda.
Bana fresh kabisa.
Uzi umekupendeza, nikupongeze.
Asante. Ukiwa na mwili wa nguo nao unakaa vizuri. Wengine zimeshuka kidogo. Wewe usishangae.
Haya. Tamasha limefana. Dakika 90 zile timu ile namna ambavyo imecheza.
Yeah.
Unaionaje wewe timu yako?
Kiukweli tuna timu nzuri safari hii kwa sababu kipindi cha nyuma kuna vitu tulikuwa tunavikosa kwenye timu yetu. Mmoja kitu ambacho nimekipenda kwa Fadlu Davids kuchukua vijana wengi wa nyumbani. Umejua hata ukiangalia wapinzani wetu kuna sehemu walikuwa wanatushinda ni kwa sababu ya kuna wale wachezaji fulani hivi wazawa, yani wanaweza kukupambania muda wowote. Unajua kuna muda wageni, kuna viwanja fulani vikienda kuchezeka kuna hali fulani kama wanapotea hivi, lakini ukiwa na wazawa, yani viwanja vyetu vyote wanavijua. Na nimeona usajili mkubwa sana wa Simba umefanywa, ukiacha wageni wazawa nao wako wengi sana. Kwa hiyo unaona kuna matumaini fulani ndani ya timu yetu makubwa sana yapo.
Kipimo kinaanzia tarehe 16 hapo.
Mechi nzuri sana kwetu. Mechi nzuri na mechi tunaitaka. Mechi tunaitaka sana. Ni mechi nzuri na mechi sisi tunaitaka.
Hauna hofu nayo.
Hata sina hofu nayo kwa timu hii niliyoiona. Sina mashaka nayo hata kidogo yani. Mechi tunaitaka na tutaipata. Hakuna shida kabisa.
Mbona kama bado kuna yani kama haijakaza bado.
Sasa wewe unasema, alafu angalia ratiba ya Simba ilivyo, tuna mechi nyingi sana. Kwa hiyo hatukuwa tunacheza ile, na unaona hadi kuna baadhi ya wachezaji wameingizwa yani kwa dakika 5 10. Yani hatujacheza ile mechi kitafu kwa sababu ratiba yetu ni ngumu. Kwa hiyo unaona unachezesha wachezaji mradi unawapa na mapumziko kidogo. Kwa hiyo wala usishangae yani tarehe 16 timu hii itabadilika zaidi ya hivi unavyofikiria wewe.
Tumezungumza na baadhi ya mashabiki wengine wa Simba, wanasema msimu huu usajili kama msimu uliopita tumesajili watu wagonjwa kama kina Aubin Kramo kwa maana Bajaber na kiungo Kante yule anaonekana cheza na plasta. Wewe haikupi hofu hiyo?
Unajua kila mtu mpira anauangalia vile anavyofikiria yeye, na ndio maana timu ya Simba muona imesajili watu wengi. Kwa hiyo kwenye mpira hivi vitu vya majeruhi vinakuja. Mimi ni mshabiki wa Manchester. Tulimsajili Yoro akakaa pale zaidi ya miezi mitatu nje. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Bajaber kapata majeraha akiwa pre-season. Umeona, sio kwamba ni katoka kwao kapata majeraha akiwa kwenye timu bado. Hata Kante pia ana plasta lakini sio kwamba ana majeraha yale. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Kwenye mpira utegemee hivyo kwamba wachezaji wataumia, lazima wataumia tu.
Kwa hiyo msimu huu mtani anakula dozi ama ndo ubabe wake atauendeleza?
Ubabe umekwisha. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Mjomba, mimi nakwambia ubabe umekwisha. Na baada ya tarehe 16 wewe nitafute. Ubabe umekwisha.
Basi tuseme inshallah.
Inshallah.